Ya tano.
Mwaka wa tano.
Yeah.
Na Oh, Bien.
Msanii wangu anaitwa Bien. Bien ule wa Sauti Sol huyo. Yeye ni mentor wangu sana. Ameweza kunisaidia saidia hadi nikafika pale kama hapa. Siko na kwangu niko sawa, kama ni mashow naitwa mbalimbali. Kama juzi nimekuwa Tanzania juzi. Leo ndio hii usiku hii sitakuwa na naingia Nairobi kidogo hapo. Nimetua hapo Quiver Club.
People, this is your boy X Wazat, na hata about leo ni tuko na msanii hatari, leo tuko na msanii ndani ya nyumba. Na yeye tunataka atueleze maisha yake, nataka atueleze which type of music huwa anaimba na huwa muziki nampeleka aje. Ni aje brother?
Ah, poa sana.
Labda unaweza elezea wenye wakujui, utuelezee majina yako ni gani?
Ah, mimi kwa majina naitwa Odi wa Kahoya.
Odi wa Kahoya. Umesikia anaitwa Odi wa Kahoya. Na Odi wa Kahoya, wewe unaimba muziki wa aina gani?
Ah, mimi ni za Bantu na genge hivi.
Okay, unaimba Bantu genge.
Abanton, Abanton.
Oh, Abanton gengeton. Okay.
Yeah.
Kwa hii sekta ya muziki, wewe personally umekuwa miaka ngapi ama how long umekuwa kwa hii sekta ya muziki?
Sasa hii ni miaka yangu ya tano.
Mwaka wa tano.
Yeah.
Na kwa hii mwaka wa tano umeona muziki imekupeleka aje?
Ah, muziki imepeleka poa. Kwanza mimi nimefurahi sana juu niko na msanii wangu anaitwa Bien.
Oh, Bien.
Bien ule wa Sauti Sol huyo.
Okay.
Yeye ni mentor wangu sana. Ameweza kunisaidia saidia hadi nikafika pale kama hapa. Sikuwa najua kama nitaweza kufika mahali kama hapa pale nimefika.
Okay. Oh, shout out to Bien. Umesikia umesaidia kijana.
Bien.
Unaweza kuwa unamsaidia na kumbe haujui umemsaidia kabisa na kushout out kabisa. Sasa tukirudi kwako.
Yeah.
Kwa hii miaka 5 ya ambayo umekuwa kwa muziki, ni challenge gani umekuwa ukiface?
Ah, mi challenge nimeona nikiface. Mi kwangu niko sawa, kama ni mashow naitwa mbalimbali. Kama juzi nimekuwa Tanzania juzi. Leo ndo hii usiku hii sitakuwa na naingia Nairobi kidogo hapo. Nimetua hapo Quiver Club. Kwa pige pige show yeah. Yeah, that is my challenges.
Oh.
Juu mi challenge yangu imekuwa poa sana. Sijaona mashida shida yote ikitokea eh.
Na wewe kama msanii tunaweza sema umesema kwanza Bien amekuwa akikumentor kabisa.
Yeah.
Unaweza ambiaje yule msanii mwenye ako chini, mwenye hata yeye anang'ang'ana, anajaribu kung'ang'ana, mwenye bado hajafika juu, mwenye bado hajafika kiwango cha juu, unaweza mwambia aje?
Ah, mimi naweza mwambia ni bora akuwe aweke Mungu mbele kwanza. Alafu bwana hii Kenya kwanza hii Kenya na hii dunia ni kujituma. Kwa ni msanii unajua pia unataka kufika mahali kama sisi tumefika hapa hivi. Bwana yenyewe omba omba, alafu pia najua bwana Mungu kuna ule tu anakuona tu. Kuna ule tu anamuona tu. Pia utaonuka tu kwa sisi. But uko kwa muziki unajua inafaa ukuwe patience. Unaona, inafaa kuwa ni mpole kwanza. Muziki itakingi haraka.
Okay, amesema kuwa patience, omba, eka tanguliza Mungu, weka Mungu mbele.
Ni kweli.
Alafu mambo yote itaenda sawa. Amesema yeye ametanguliza Mungu mbele, amekuwa patience na mambo, ameona mambo ikienda. Na wewe nini yako ya mwisho unaweza ambiaje Wakenya ama wanaweza kupata aje kwa mtandao ya kijamii?
Ah, mimi wewe ingia hapo YouTube hapo, mimi naitwa Odi wa Kahoya, ingia Boomplay hapo hivyo, ingia Mdundo kama Odi wa Kahoya, kila mahali Odi wa Kahoya. Na mimi naomba wenyewe wa Kenya wenyewe muendelee kunisupport, muendelee kabisa kunisupport kabisa. Unajua kwanza ukiingia pale YouTube pale hivyo usubscribe, wewe ndio maisha yangu.
Asante sana, asante sana kwa muda wako ambao umetupatia. Tumekuwa na msanii ameenda kwa majina Odi wa Kahoya, na amesema ukitaka kumfuata ingia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, kila mahali anapatikana kama Odi wa Kahoya na anaimba mziki aina ya Abandon Gengeton.
Abandon.
Asante sana kwa muda wako, asante sana, na ningekuomba hata subscribe hapo na utufate kwa mtandao yetu ya kijamii. Utatufuata kama Wazito TV 254 on YouTube, on Facebook, on Instagram, on TikTok, kila mahali kama Wazito 254 TV. Mungu awabariki sana. Mimi najulikana kama X Wazat.
Nyuma ya kamera amekuwa Bullet Olv mwenyewe. Asanti.